Tunashukuru kwa msaada mliotuletea. Changamoto za watoto, saa nyingine unakuta ndugu wanashindwa kuja kuangalia watoto wanaolazwa huku. Wengine wanakuwa hawana pempasi, mama anakuwa hana chakula, inabidi watu wa ustawi wa jamii waangalie hawa watoto. Ndio changamoto tunazokutana nazo. Na mama mwingine anakuambia nafuu tu niende nyumbani kuliko nikae huku kwa ajili ya hizo changamoto.
Kwa jina naitwa Amina Said Bakari, ni mama wa watoto watatu. Nimejifungua watoto ambao hawajatimia miezi, premature.
Nini changamoto ya kuwalea watoto wa aina hii?
Changamoto ya kuwalea watoto wa hapa ni kubwa sana, kwa sababu pempasi zinaenda nyingi, afu uwezo wa maziwa yangu yenyewe kama yenyewe hayatoshi, kwa hiyo yanahitajika maziwa ya kopo. Pia uwezo pia wa kubadilisha kanga kila saa, nguo pia sina. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwanza, nawashukuru kwa kuja kunitembelea, nawashukuru sana. Pia nilikuwa naomba ushirikiano wenu katika kuwalea watoto, kwa sababu uwezo wangu na mume wangu ni mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wa vyovyote kifedha. Hata sehemu ambayo nakaa sio salama kwa afya za watoto. Kwanza ni kuna ambapo tunakaa mazingira ni hatarishi.
Afya Guru imejikita na afya ya mwili, akili na kipato, lakini Afya Guru ni sehemu ambayo unaweza ukajenga maono yako. Mimi ni mmojawapo wa kujenga maono yangu. Maono yangu yalikuwa kusaidia jamii, lakini sikujua naisaidia jamii kwa wakati gani. Tarehe na mwezi kama wa leo miaka 13 iliyopita nilimpoteza binti yangu wa kike, na hapo ndipo nilipojua kwamba nahitaji kusaidia jamii kwa namna gani, kwa sababu binti yangu nilimzaa akiwa premature, lakini nilimpoteza kwa mazingira hatarishi, kwa sababu niliweza kumtoa kuwa premature mpaka akaja kuwa mtoto kabisa wa kuishi, lakini kwa sababu sikumlea vile ilivyokuwa inatakiwa nikampoteza. Hapo ndipo historia ilipoanzia ya mimi kuanzisha hii charity ambayo ina moto unaosema mtoto shujaa nitakulinda na mazingira hatarishi. Nikiwa namaanisha kwamba kwenye mazingira yetu sisi tunayoishi ni hatarishi kabisa. Naona? Yawezekana mtoto anatakiwa asikutane na lile jambo, lakini kwa sababu sisi wazazi hatujachukua jukumu la kuwalinda wale watoto wetu, ndio wanakutana na vile wanavyokutana nayo. Lakini pia hawajapata nafasi ya kuwatambua watoto, kujitambua kwamba wao ni wakina nani. Kwa hiyo leo nimeanza na premature kwa sababu binti yangu alikuwa premature, hivyo imenitaka nianzie hapa. Lakini nitaenda Tanzania nzima kuongea na watoto, kuongea na wazazi, kwa nini watoto ni mashujaa na kwa nini mazingira hatarishi.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.